Yohana anasema, anajitambulisha kwamba mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Bwana na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yao kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo. Sema amen. Huyu Yohana alikuwa ndio mjumbe wa mwisho.
Amen.
Alikuwa mjumbe wa mwisho baada ya Yesu Kristo kutwaliwa. Yesu alipoondoka aliwapa tahadhari wanafunzi kwamba nikiondoka mimi watakuja watu.
Amina.
Watakuja watesi. Watakuja watu ambao watainuka kinyume changu na kutaka kuharibu kazi ya Mungu.
Amina. Amen.
Sasa Yesu alipoondoka tu wakaanza kukamata mmoja mmoja.
Amina.
Amina. Wengine wakawasulubisha miguu juu, kichwa chini.
Amina.
Wengine wakawakata na mapanga. Wengine wakawapeleka kwenye mabaraza.
Amina.
Jamani, amina. Unapoona mateso fulani fulani kwenye ufalme wa Mungu, ujue tunashiriki yale yale.
Amen.
Wakakamata watu, wakawapiga. Akina Stefano wakapigwa mawe, huku wamenyosha mikono ikasema, "Ee Bwana, wasamehe watu hao, maana hawajui walitendalo." Kwa hiyo kanisa likawa lenye kusukuma sukuma, likakosa hadhi kabisa.
Amina.
Unajua, mkawatie moyo watu, hata kama kanisa linashambuliwa pale kijijini, bado Mungu yupo. Tushikamane, tuwe kitu kimoja, kwa sababu vita ipo. Sema amina. Kwa hiyo mashambulizi yakawa makubwa kabisa. Wale wanafunzi wote 12 wote walikufa vifo vya aina mbalimbali, vifo vibaya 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 vibaya.
Amen. Amina.
Sasa wakati wanaendelea wanaendelea, ikawa wameua ua, amebaki bwana mmoja, kamanda mmoja anaitwa Yohana.
Amina. Amina.
Jamani, tuko pamoja? Amebaki nani? Na wakati wanataka sasa kumshambulia Yohana, utawala ulikuwa umebadilika.
Amina.
Kama hivi tulikuwa Nyerere, tukaja Mwinyi, tukaja Mkapa, tukaja nani? Kikwete, tukaja mzee Magufuli, yeye hakumaliza. Sasa tuko zama za Samia. Hawa watawala, kila mtawala anayoingia anakuwa na maono yake, alikuwa anakuwa na mitazamo yake, anakuwa na tuseme kila kitu wanacho moyoni.
Amina.
Jamani, tuko pamoja? Sasa huyu mtawala aliyekuja kutawala wakati hawa wengine wameshakufa, akasimama akasema, jamani, mimi kwenye utawala wangu sitaki kusikia mlokole anabuguziwa.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Akasema jambo la kwanza nikiingia hapa, hawa watawala wa dunia hii, akiingia anaweza kusema naachilia wafungwa, naachilia msamaha. Anaweza kusema lolote kwa sababu nchi imekuwa ya kwake. Sasa huyo alipoingia akasema hivi, sitaki kusikia mlokole anabuguziwa. Naona kama hajawa mtawala alikuwa anaumia sana.
Amina.
Anamuona kina Stefano wanapigwa mawe, akina Petro wanasulubishwa miguu juu kichwa chini, anaona vitu vichungu vichungu, kwa kuwa hana mamlaka na shindwa cha kufanya. Bahati nzuri Mungu akamsaidia akawa mtawala. Alipoingia kwenye utawala, jambo la kwanza, hebu nyosha mkono sema jambo la kwanza, alikomesha fitina. Piga kelele useme amen. Mshike mkono jirani yako, mwambie jambo la kwanza kanisani kwako, wewe kama mama wa Injili, komesha fitina. Haleluya!
Umebadilika. Ukiwakuta wazee wana fitina fitina na mchungaji, komesha fitina. Unataka umepokea mamlaka, sema amina. Na mimi nasema pokea kwa jina la Bwana. Ukifika pale komesha nini? Komesha kabisa.
Amina.
Ili kuja kwako kwenye semina kuwa kuna manufaa. Na huyu mtawala alipofika akakomesha nini? Fitina. Akasema nije nisikie.
Ndio.
Mlokole anabuguziwa. Waiteni wahubiri.
Amina.
Tunaishukuru na Tanzania imesema waiteni tuhubiri. Wamama mkahubiri huko mitaani. Unajua serikali yetu mimi tunaweza tukaamka tu wamama tukaenda sokoni tukahubiri, hakuna neno.